Naomba niwakumbushe ya kwamba tuna ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya yetu ya Sengerema. Naamini mnafuatilia vyombo vya habari na mmeona. Tulianza katika kata ya Chifunfu pale Kijiweni ambapo tulipata wagonjwa wengi sana ndani ya muda mfupi, mpaka tukawa tunashangaa na sisi wote, na actually kwa Sengerema pale naweza nikasema kama shughuli za serikali ilibidi zisimame kwa muda. Mkurugenzi na timu yake, DC na kuu yake, wote tulihamia wapi? Tulihamia Chifunfu kwa maana ya kuhakikisha hatupotezi watu wetu. Tulitaka tuhakikishe tunazingatia usalama wa watu wetu unakuwepo, tunaokoa maisha yetu. Tulianza siku moja, mwenyekiti, unaambiwa taarifa leo na wagonjwa 15, hujakaa vizuri, wako 20, hujakaa vizuri, wako 40, hujakaa vizuri, tukafika mpaka 70. Kwa hiyo unaweza ukaona na ndani ya muda nini? Ya muda mfupi. Lakini nashukuru sana kwa maana ya kwamba madaktari wetu pamoja na timu ya mkurugenzi walifanya kazi nzuri sana. Kwa Buchosa tulipata vifo vitatu, na katika hivyo vifo vitatu kimoja kilikuwa cha mtoto wa miaka 2 ambaye alichelewa kufika hospitali, kwa hiyo naye akawa amefariki. Mwingine alikuwa ni mzee mtu mzima ambaye alikutwa amefariki ndani, akwenda hospitali. Lakini mwingine alikuwa ndo mwanzilishi mwenyewe bila kujua kwamba ile ilikuwa ni nini, ni kipindupindu pale Mbaragane, ndo akatupelekea sasa wale wote walioshiriki kwenye msiba ndo tukawa tumepata ili tatizo kwa ujumla wake. Kwa nini nimelisema hili Mheshimiwa Mwenyekiti? Natambua ya kwamba Buchosa tulikuwa tunasema tuko salama. Jana nilikuwa na mkurugenzi nikawa nasema ya kwamba tusaidiane, kila mmoja aende akahakikishe ya kwamba kwenye eneo lake, kwenye kata lake, basi ule usafi na zile taratibu zote ambazo tunaambiwa na wenzetu wa Wizara ya Afya zinazingatiwa. Tumeona hilo kwa Sengerema imefanya vizuri sana. Lakini tukija hapa Buchosa jana, kwa bahati mbaya tumepoteza mtu kwa ugonjwa wa kipindupindu. Naamini mnafahamu katika kata ya Bukokwa ambao ndio tumepata, na yule mama japo yeye alikuwa haijagundulika ni nini, lakini mume wake pia anaumwa na wamepima wamekuta yuko positive ana kipindupindu. Kwa hiyo obvious na yeye itakuwa ni nini? Ni hicho hicho kipindupindu. Na leo asubuhi mpaka jana tunalala tulikuwa na mgonjwa mmoja. Lakini mpaka niko hapa mkurugenzi kwa naongea naye inawezekana wakawa watatu au wanne ya kwamba wameongezeka, data bado hazijakaa vizuri, maana wagonjwa ambao wako hospitali. Nafahamu DMO pia amevuka ameenda kwa ajili ya kufuatilia mgonjwa mwingine wa kipindupindu ambaye huyo yeye alivuka akaja DDH Sengerema. Kwa hiyo wanafuatilia kule ili waweze kujua si ni kisiwa nani, ni Mchangani. Mchangani ni wapi? Kome.
Kome.
Kome ndio ameenda kufuatilia. Kwa hiyo mwenyekiti, niombe sana waheshimiwa madiwani. Na hapa naomba nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi DM, kwa sababu wakati tuko Sengerema kule mara ya kwanza kabla hata hatujapata tatizo lolote alitoa maelekezo kukiwa na kikao kule cha wenyeviti wa vitongoji na vijiji pamoja na waheshimiwa madiwani, kila mmoja akafanya ODC, waende wakajadili kuhusu mikakati gani watakayo kupambana nao ya kuweka kupambana na kipindupindu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ile mikakati imezaa matunda makubwa sana, na sio kwamba naongea tu, mpaka sasa hivi timu zinakuja kujifunza Sengerema huu ushirikiano umetoka wapi. Wengine walifikiri kwamba watakuta viongozi wa kisiasa labda wanazuia pale tunapochukua nini hatua. Nikasema hapana, sisi mwenyekiti wa chama ndo alikuwa wa kwanza kuelekeza kwamba madiwani wote waende wakafanye ODC. Kwa hata tulivyoenda kule Chifunfu kwa kweli tulikuta wamejipanga. Sio ndo tunaenda kuwapa maelekezo. Sisi tulienda kukazia. Na hiyo ndio inapendeza kwenye kipindupindu au kwenye magonjwa haya, tukisema twende na nguvu tukachukue hatua tutaumizana. Kinachotakiwa ni elimu kwanza, watu wetu wapate nini? Uelewa. Wakiweza kupata uelewa, ina maana watajisimamia wao wenyewe. Ndio kitu ambacho tumekifanya kwa Chifunfu pamoja na Katungulu huku Mbaragani. Kwa mwenyekiti, nikuombe sana, mheshimiwa madiwani mpo hapa, kila mmoja usijione leo uko salama. Hata mimi mara kwanza wakati wanaongea habari za vipindupindu nilikuwa nasema kiko Magu, kiko Ilemela na kiko wapi? Nyamagana. Yaani naona hauku Sengerema huku akiruhusiwi kufanya nini? Kukanyaga hicho kipindupindu. Lakini kilivyokuja tulinyanyuka na tunashukuru hizo jitihada zimefanyika. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, kwa sababu sisi tukifika kuna sehemu nyingine nilienda mwenyekiti wa kitongoji nikamwambia tutachukua hatua. Tulipoanza kuchukua hatua ananiita pembeni, unajua DC tuna uchaguzi, huyu ni mpiga kura wangu. Nikamwambia yeye, mpiga kura wako anataka kutuulia watu. Kwa lazima tuchukue nini? Hatua. Alafu wale wabishi ndio tunaenda kuwachukulia nini? Hatua, kwa sababu sisi tunachukulia kipindupindu ni vita. Na tunavyokuwa vitani, yoyote ambaye anakatiza hapa kama kiwingu, na yeye tunamchukulia ni sehemu ya nini? Ya adui. Na kweli tutawakamata. Kama unataka kufuatilia tutaenda. Sasa haitapendeza na wala hatupendi tufikie huko. Ndio maana naomba sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake.
Waheshimiwa madiwani, nyie ni wenye viti wa ODC, mkatusaidie kusimamia kwenye maeneo yenu. Mkisimama kule, mimi naamini hata sisi tukija kuongeza nguvu inakuwa ni rahisi, lakini vile vile tutajitahidi kuzuia. Nimalizie tu kwa kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba hiki kipindupindu uzuri wake ni mmoja tu, ya kwamba kinazuilika na vile vile kinafanya nini? Kinatibika. Kinazuilika kwa sababu anasema kipindupindu mwenzake mkubwa ni uchafu. Yani hamna kitu kingine, mwenzake ni nini? Ni uchafu. Sasa ni kwa ajili ya uchafu ndio maana mtu akiugua anaona aibu, wengine wanaamua kujifungia wapi? Ndani. Sisi tunasema ukiona umepata kwanza kizuie, lakini ukiona umekipata wahi kwenye kituo cha afya, wahi zahanati, wahi sehemu yote unaona utapata nini huduma, mpigie hata kiongozi aliyopo karibu yako, kwa sababu pia kinatibika. Na ndio maana nimewapa hiyo kesi 75 ngapi ziko Sengerema, lakini wote waliofika hospitali hatukuweza kuwa na kifo cha aina yote, kwa maana ya kwamba kinafanya nini? Kinatibika. Lakini kuna mgonjwa mmoja mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie, alikuwa Sengerema pale. Wewe fikiria amefika tu mpaka mimi naondoka alikuwa amewekewa drip 30. Sasa huyu angekaa nyumbani angetoboa huyo. Hata jana watatu mwingine ambaye amefariki Mbaragani, wanasema alianza kuugua, amefariki, ameanza kujisikilizia nyumbani, anajisikilizia wakamuita bodaboda, wenyewe wanavyosema, japo siamini hiyo story, nitapewa wamefind huko nini, lakini ilivyofika akasema anajisikia vizuri. Ilivyofika saa 3 ya usiku akafariki nyumbani. Lakini huyo kama alishaanza dalili, na maana angekimbia wapi? Hospitali, wangemuokoa. Kwa sababu unapopata kipindupindu unapoteza maji mengi, kwa hiyo atakurudishia na mambo mengine yataendelea. Jamani, si tumeelewana?
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.